So K, kite now, which is our K, is a half diagonal 1, diagonal 2.
Amekuwa akiwafunza wanafunzi wa kidato cha nne ya shule ya upili ya Menengai tangu mgomo wa walimu ulipoingia siku ya pili. Ni wiki ya nne sasa tangu mgomo huo wa walimu ambao umesababisha wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku wanafunzi wa kidato cha nne wakisalia kusomea mitihani. Lakini husemwa kuwa jungu kuu halikosi ukoko. Ndiyo taswira inayojitokeza hapa. Musa Mwenje aliyestaafu mwaka uliopita akivalia njuga kazi aliyoifahamu sana.
I've been in this school from 1980 up to 1st September 2014 when I retired. Although I graduated in business and mathematics, I've only been teaching mathematics because of the high demand in the subject. So when I retired last year, and I had opted maybe to be out because I've been here for so long, but when the strike was on, I felt that I should sacrifice my time and my knowledge to help the Menengai students.
Ni dhahiri kuwa kiu ya elimu na uchu wa kufaulu kwenye mitihani yao ya mwisho ndio unawasukuma wanafunzi hawa, wakiwa na matumaini kuwa huenda ikawafaidi wakati wa mtihani.
During this striking season, as students, we have tried to find ways in which we can cope up with the strike. We've been having, if the teacher is not in class teaching us math, we've been having group discussions, maybe in the afternoons.
Serikali wasikizane na walimu ili walimu warudi shule, kwa sababu hatuna walimu wa ku revise nao. Tunajisomea peke yetu, lakini kuna vitu zingine tunahitaji walimu watusaidie.
Ni wazi kuwa wapiganapo fahali wawili, nyasi ndizo huumia. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.